Wakenya wametoa hisia mseto kuhusu pendekezo la kuongeza ushuru wa mafuta kwa shilingi 7, huku baadhi ya Wakenya wakitoa maoni yao wakisema kuwa kuongezwa kwa ushuru huo kutasababisha nyongeza ya bei ya mafuta ilhali wananchi tayari wanabanwa na gharama ya juu ya bidhaa.
Kulingana vile tumesikia serikali inataka kuongeza mafuta na shilingi 7, hiyo maneno tumesikia imetugusa kulingana na vile maisha iko. Tungeomba tu serikali iangalie hiyo maneno, sababu kuongeza mafuta ili kusema hiyo mambo yote itakuwa juu, sababu hata mafuta ya kukula, kupika, ile unga nini, kila kitu itakuwa juu. So maisha kulingana na vile iko ni mangumu, na watu wako chini kibiashara, kazi haiendelei mzuri. Tunaomba tu serikali iende tu polepole kulingana na vile maisha imekuwa ngumu.
In the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you.
Wizara ya Uchukuzi na Barabara sasa inasema italazimika kutafuta mbinu nyingine ya kupata fedha hizo bila kuongeza bei ya petroli.
Mafuta ikiongezewa ni tunaweza sema ni baya sana, juu hata kama saa hii ni kuhustle tuna hustle, hata tukiweka mafuta yenye tunaweka ya 200 hata unaona kama unanyang'anywa, juu hata hakuna kazi unafanya nayo. Sasa naweza sema ishuke badala ya kuongezewa.
Watu wachache sana walijitokeza kwa vikao vya kutoa maoni kuhusu mapendekezo hayo.
So ningetaka tu kuambia serikali kama sisi wakituongezea hiyo wanasema shilingi 7 wanaumiza watu wa nduthi hata wangali unaona hata wakituongeza hata sisi tunaongezea watu wa wale tunabeba, so wanatuumiza zaidi.
Serikali inapanga kuongeza ushuru wa mafuta kwa shilingi 7 huku baadhi ya Wakenya wakitoa maoni yao na kupinga jambo hilo. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Andongo.